Taji limeandaliwa, ni taji la ajabu la dhahabu, tena nyota nyingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Kuna taji limeandaliwa, ni taji la ajabu la dhahabu, tena nyota nyingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Ulihubiri nikaokoka, na nyota zikaongezwa tajini, ni taji linalong'aa sana, wengi wanalitamani. Lakini sasa hebu tazama tabia zako Mhubiri, ni kama huendi mbinguni tena, taji lako lakosa mwenyewe. Ni nani?
Tusimame ili tuweze kuomba.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu Baba, ni wakati tena wa sisi kukutana nawe. Umekuwa nasi tangu asubuhi, lakini si hivyo tu, umekuwa nasi kwa muda wiki nzima. Kuna watu wamejitoa kwa namna ya pekee kwa muda wao wote, wakikutafuta namna ya kuweza kukupata, na hatimaye Bwana ukajitokeze kwao. Jioni ya leo ifanye jioni ya pekee katika maisha yetu. Yule ibilisi ambaye anapanda wakati mwingine ndani ya mioyo yetu na kukuona kwamba kwa nini tuko hapa, lakini yule ibilisi ambaye anatukatisha tamaa, yule ibilisi ambaye amekuwa ni kikwazo juu ya maisha yetu ya baadaye, tunakusihi Yesu ukamkemee atoke katika maisha yetu. Tunapoanza kujifunza neno lako, likatupe nuru, likatuangazie, lakini mwisho wa siku Baba, likatufanye kuwa wakamilifu katika maisha yaliyobaki. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Ni washukuru sana waimbaji kwa kadiri Bwana alivyowabariki na kwa kadiri Mungu anavyoendelea kuwatumia vijana wetu. Ninachomshukuru ni kwamba kila siku kunapokucha idadi yetu inaongezeka. Kila siku kunapokucha idadi yetu inaongezeka, na hiyo inatupa faraja kwamba Bwana anaendelea kufanya na kuleta ukuu katika maisha yetu. Niendelee kuwakumbusha siku kwa siku kwamba tumekuwa tukijifunza wiki hii kwa somo ambalo binafsi mimi nililisimamia, ni mbinu zipi kijana anayeweza kuzitumia kwa ajili ya kuahirisha kifo chake. Wengine wamevuna mbinu moja katika maisha yao, lakini tuliangalia mbinu 7 ambazo kijana anaweza akazitumia kwa ajili ya kuahirisha kifo ambacho yamkini kinamkabili katika maisha yake. Tuliweza kuona juu ya sala na maombi, lakini pia tukamwona Ezekiel akimlilia Mungu kwamba kwa nini Baba unaniacha? Kwa sababu alikufanyia kazi. Na ndio maana Mungu akasema basi kwa kuwa umelia kilio cha pekee, Ezekiel aliongezewa miaka 15. Lakini pia tukaangalia juu ya kutii kanuni za afya. Hapo tuliongea muda mrefu sana. Ninatamani vijana somo la kutii kanuni za afya, maana neno la Mungu linatuambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Ndipo pale tulipoangalia pia Ukaziongeza siku zako katika maisha haya tunayoishi nayo. Tukaangalia ni kwamba ni namna gani unaweza kuheshimu wazazi wako, baba na mama, walezi wako. Hilo nalo tumekaa nalo muda mrefu, tukafundishana ni pointi zipi unatakiwa kuziangalia, hata kumsalimia na kumpigia simu. Lakini wakati mwingine kumwambia neno tu baba nakupenda au mama nakupenda, baba analidhika. Hayo ni mambo ambayo tumeangalia katika wiki hii. Lakini tukaangalia pia kushika amri za Mungu pamoja na kumtumikia. Tuliongea sana juu ya kushika amri za Mungu, ni namna gani kijana anaweza akaongeza maisha yake kwa kuweza kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Sikia mic haiko vizuri. Okay. Tukaangalia ni namna gani kijana huyu anaweza akaishi maisha marefu au akaongezewa siku. Tukaangalia kitabu cha Mithali 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tuliweza kuangalia Biblia ikasema kwamba mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku. Maana yake usipozishika amri za Mwenyezi Mungu tunazijua. Ukienda kusoma katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza na kuendelea, utakutana na amri za Mwenyezi Mungu. Usiibe, usiue, zote unazijua. Usizini, uwaheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Zote ni amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatukumbusha tukizishika, tena akatuambia kwamba maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Yawezekana umekosa amani katika maisha yako kwa sababu uliziacha amri za Mwenyezi Mungu. Yawezekana hauna furaha kwa sababu kuna mahala uliacha amri za Mwenyezi Mungu. Bwana jioni ya jana alikumbusha kalivisi, uangalie ni wapi ulioanguka na hatimaye uweze kurejea nyumbani mwa Baba. Lakini pia kushika amri za Mungu na kumtumikia ndiyo ilikuwa pia ni sehemu nyingine ya kwa nini kijana anaweza akaahirisha maisha yake. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, naomba tuangalie katika kitabu cha Kutoka, na hapo ndipo somo letu leo linapoanzia, kwamba kumtumikia kumbe kunaweza kukasababisha wewe ukaongezewa siku. What's wrong with the mic? Naomba tusome katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 mpaka 26. Ngapi mna Biblia? Naomba tusome. Hakuna kijana mwenye Biblia tafadhali. Kutoka 23 mstari wa 25 mpaka 26. Tafadhali tusikilize kwa makini. Kwa nini tunasema pia kumtumikia Bwana kunaweza kukasababisha tukaongeza siku zetu?
Kutoka 23 mstari wa 25 nasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ndio. Bwana anasema kwa kuwa mtamtumikia vijana, kwa kuwa vijana mwaka huu mtabadilisha mtazamo wa kumtumikia Mungu. Neno la Mungu linatuambia kwamba nitakuondolea ugonjwa kati yako. Unasemaje juu ya hilo? Endelea.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba,
Apata kuwa na kuharibu mimba. Endelea.
wala Siku zako nitaitimiza.
Naomba rudia. Hapo ndipo ambapo ninapohitaji nikueleze kwamba unapotumika kwa ajili ya kazi ya Mungu, ujue kwamba unaongezewa idadi ya siku katika maisha yako. Rudia sehemu hiyo.
Na hesabu za siku zako nitazitimiza.
Anasema hesabu za siku zako nitazitimiza. Mnasemaje juu ya hilo? Ndugu zangu, Bwana alivyonielekeza kwa wana wa vijana wa Kibada, binafsi nimeongea sana. Una nafasi bado ya kuweza kuongezewa siku katika maisha yako. Nitakuondolea ugonjwa kati yako na hesabu ya siku zako nitatimiza. Huu ni ukweli ambao inabidi vijana tuufahamu na uwekwe katika matendo ya maisha yetu. Unataka kuishi muda mrefu hapa duniani, kazi ni rahisi. Fanya sehemu yako, mtumikie Mungu, mtumikie Bwana, naye atatimiza hesabu ya maisha yako. Hautakufa kabla ya wakati. Unajua, wakati ule tulikuwa tunaishi miaka, Adamu na Eva pamoja na kizazi hicho kilikwenda mpaka miaka 900. Baadaye siku zikawa miaka 120. Baadaye zikamegeka zikawa ni miaka 70 au 80 ukiwa na nguvu. Sasa yamkini wengine wanakufa na miaka 45. Tumeona statistics za Tanzania. Je, wewe umepanga kuishi miaka mingapi hapa duniani? Hapo sawa. Uko unanipa kutumia energy nyingi sana. Umepanga kuishi miaka mingapi katika dunia hii Mwenyezi Mungu aliyokuumba? Fanya kazi ya Mungu. Wote tumesoma, wote tumeelewa. Na usipofanya kazi ya Mungu, rafiki yangu, wewe ni marehemu mtarajiwa. Maana Bwana anapoona mti huu mbona uzai matunda, labda mwaka huu usubirishe. Lakini kila anaposubiri kila mwaka, shoka limewekwa kwenye shina likisubiri kukukata, au zai matunda, wala hauonekani mahala popote. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 28, neno la Mungu linatuambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Wengine wanapotoka kwa ajili ya kuhubiri, wewe umelala. Wengine wanapotumia talanta zao na kumtukuza Mungu kanisani, wewe umelala. Are you the warmer seat of this church? Umekuja kupasha viti ndani ya kanisa? Vijana, amkeni mkafanya kazi ya Mungu. Kama huwezi kuimba, peleka Injili. Kama huwezi kupeleka Injili, omba kazi yoyote kanisani na Bwana atakubariki. Kitendo chako cha kutokufanya kazi, wajitengenezea mazingira ya kuweza kupunguziwa siku zako za maisha, nawe unapoteza muda, maana muda wako unakaribia na hatimaye utaweza kusimama wakati utakapokuwa umekwisha kuwa mzee. Nilipokuwa nikimwangalia Mhubiri 12 mstari wa kwanza, mnaweza mkatusomea, lakini pia ninaweza nikasoma. Neno la Bwana linasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hayo. Kwa kuwa iko njia ionekanayo machoni mwa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Rafiki yangu, kama unadhani njia unayokwenda unayoendea na umeacha kazi ya Mungu, unadhani ni salama, sio salama. Wakati huo mimi nikiwa kijana kama nyie, nikiwa just form 2 tu, nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa ASA. Zamani tulikuwa hatuiti ASA, tulikuwa tunaita Mkayo nende na Msayo. Nilichagua kuwa mwenyekiti wa Mkayo nikiwa form 2. Nililia sana, maana nyumbani kwetu walikuwa si Wasabato, lakini mimi nikatokea kuwa Msabato. Lakini mtumishi wa Mungu akaniambia simama, nami nikasimama nikiwa form 2. Kuweza kuacha, na niliendelea kuwaongoza watu wa Mungu. Yamkini nimekuwa shemasi wa kanisa nikiwa form 4, Kwamba tulikuwa hatuna Waadventista wa Sabato. Niliwekewa mikono kuwa shemasi nikiwa form 3. Leo hii wewe kijana unaponda dunia, unadhani njia hizo unazozipitia ni salama, lakini mwisho wake ni mauti. Tafuta urafiki na Yesu. Tafuta kuongeza maisha yako. Wakati nikiwa kijana, nikiimba sauti ya tatu, nikisimama na kijana na vijana wenzangu watatu, hakika kanisa lilikuwa likisimama. Tukiwa na bunda na miembeni, miembeni ikisimama kuimba, tukiwa kwenye lami. Leo kijana, wewe uko wapi na unafanya nini? Wanapokuita kwa ajili ya uimbaji huonekani. Wanapokuita kwa ajili ya usafi kanisani huonekani. Wanapokuita kwa ajili ya uinjilisti huonekani. Amka rafiki yangu, maana siku zako zinapunguzwa. Za ujana wako. Nilipokuwa kijana nilikuwa na nguvu, lakini kadiri ninapozidi kuzeeka, kadiri umri wangu unavyokwenda, mwili wangu unachoka. Nilikuwa ninaweza kukimbia mita 500, lakini sasa siwezi. Ninakukumbusha rafiki yangu, naomba tusome katika kitabu kile cha Mhubiri tena. Yapasa kijana wa kizazi kipya amkumbuke Muumba wake kabla hazijaja siku zilizo mbaya za ujanani. Vijana wengi wametumia ujana wao vibaya, na matokeo yake wanapotaka kumtumikia Mungu wakati wamezeeka, Mungu hapendi makapi. Tumika ungali na nguvu. Unasemaje juu ya hilo? Kama ulikuwa na mpango wa kupiga chenga kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kutumika kwa kazi ya Baba mwaka huu, tengeneza mambo yako, rudisha mahusiano na Mungu, ukamtumikie. Unaposikia tunapeleka vitabu, kuwa wa kwanza, jipendekeza kwa Yesu na Bwana atakufanyia makubwa. Yampasa kijana wa kizazi hiki kipya atambue majira, nyakati na muda gani anapaswa kutumika. Soma katika Mhubiri 19, Mhubiri 11 mstari wa 9, ambaye ana Biblia kwa wepesi anaweza akatusomea, na mwingine angalie Mithali 16 mstari wa 25. Nilipokuwa na mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Katika Mhubiri, katika kitabu hicho cha Mhubiri 12 mstari wa 14 anasema tusipofanya kazi ya Bwana, neno la Mungu linasema rafiki zangu, mtaletwa hukumuni. Mlipewa kufanya kazi lakini hamkufanya. Mlipewa walau hata kufagia tu kanisa hamkufagia. Mlipewa hata kufyeka kanisa hamkufyeka. Tengeneza mambo yako kabla haijaja hukumu, lakini na siku zako za kuishi duniani hazijapunguzwa, maana wakati wa kupunguka kwa siku zako umekaribia. Naomba msomee katika Mhubiri 11 mstari wa 9. Aliyepata asome tafadhali.
Mhubiri 11 mstari wa 9 unasema, wewe kijana,
Wewe kijana rafiki yangu,
ufurahie ujana wako,
kafurahie sana, tesa sana, maana ninawaona hata wakati mwingine kanisani unachagua kuishi maisha ya dunia hii wakati unajua mwisho wako ni hasara. Endelea.
na moyo wako uchangamshie siku za ujana wako,
Yaani kama ni kutesa, katese sana. Biblia imekwambia hivyo, tesa tu, ndio.
ukaziendee njia za moyo wako,
Tengeneza, yani furahia, kama ni kujirusha, jirushe sana.
na katika maonyo ya macho yako.
Na kila kitu unachokiona tumia sana.
Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta.
Precaution my friend, precaution my friend. Lakini kwa ajili ya hayo yote unayotesa nayo, endelea.
Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Rafiki yangu, ni mzee wa kanisa ndiye amesema. Ni nini? Ni maandiko. Tesa sana, kula raha sana, tumika sana. Maana wapo mabinti wengine wametumika kiasi kwamba zingekuwa ni ndizi, zingekuwa zimekwisha. Tumika sana, tesete, kula raha, jirushe sana, lakini mwisho wake, rafiki yangu, jioni ya leo nakukumbusha saa itakapofika, rafiki yangu, utaletwa hukumuni, nawe utakuwa hauna maana tena.
Maana wakati wako utakuwa umekwisha kupita. Napomaliza habari hiyo njema, tukamtumikie Mungu. Nasemaje juu ya hilo? Tunapomaliza wiki hii, vijana mna nguvu, Bwana amelitambua hilo. Na kwa kuwa mna nguvu, kamtumikieni Mungu, msiache. Kuna uwezekano wa kuongeza siku zako, lakini pia utakuwa umejiandaa kwa ajili ya hukumu ile ya mwisho. Ni kitu gani kingine ambacho tulichojifunza, tulichokuwa tumekimention kwamba kinaweza kikakuongezea siku zako za maisha? Ni kumjua Mungu na kumcha na kumheshimu. Neno la Mungu linatuambia kwamba yatendeni yote katika utukufu wa nani? Wa Mungu. Kunywa kwenu pamoja na kula kwenu pamoja na mambo yote mnayofanya katika dunia hii, yafanyeni yote katika utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Kumjua Bwana na kumheshimu. Vijana wengi wanaangamia kwa sababu ya kukataa ibada. Ukiwaambia ibada hawaonekani. Na ni wape precaution, wapo vijana na kwaya nyingi kwa wakisikia neno la Mungu linataka kunenwa, wengi wanatoka nje. Acheni kumdhalilisha Mwenyezi Mungu. Anapoleta watu wake kwa ajili ya neno lake, ili ni neno la Mwenyezi Mungu. Mungu anaongea na wanadamu na wanadamu hawataki neno lake. Vijana wengi hawataki ibada, maana wamekuja kanisani kwa makusudi yao ya aidha kutafuta wachumba au ameunganishwa na mtu wake, sasa anamfuatilia aone kama kuna uwezekano wa kumpata, na mshindo mlegee katika jina la Yesu. Wamekataa neno la Mungu pamoja na watumishi wa Mungu. Wengine wamekuwa ni wasengenyaji juu ya wachungaji, wamekuwa ni wasengenyaji juu ya wazee wa makanisa. Wengi wamelaaniwa na hatimaye wamekosa mwelekeo. Acheni kuwasema vibaya watu wa Mungu. Tumkumbuke Eliya na Elisha. Walipomtania yule Eliya kwamba huyu mzee mwenye kipara, watoto wangapi walilala chini mauti, more than 30, watoto 40. Waheshimuni viongozi wanaowaongoza, msiwaseme vibaya. You have a word, nenda ukakae naye. Na neno la Mungu linasema kwamba wengine wamewakataa hata watumishi. Vijana wengi siku hizi, sehemu ile ya 5 nasema vijana wengi siku hizi wanatembea na laana na bila ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Mithali 9 mstari wa 11, neno la Mungu linatuambia, Mungu anasema, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Mungu anaweza kukupa msaada kama huna mahusiano na yeye? Haiwezekani. Tafuteni njia njema ya kumcha Mungu. Tafuteni njia njema ya watu, ukawe ni nuru njema kwa watu wengine, ukawe ni chumvi ya dunia. Watu wanapokutazama wajiulize, tumpate wapi huyu kijana? Mithali 10 mstari wa 27 pia nasema, kumcha Bwana ni kuongeza siku za mtu. Kama umeamua kupunguza maisha yako, achana na ibada. Kama umeamua kupunguza siku za maisha yako, achana na kuomba maombi usiku, achana na kuimba, achana na kutoa zaka na sadaka, achana na maombi. Maana neno la Bwana linasema wale wanaomcha Bwana kumcha Bwana kumewaongezea siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Nenda njia zako za kuchunchura, Wakuria wanasema tayo uchunchure, nenda uchunchure, pita service road, pita njia za vichochoro, endelea. Lakini rafiki yangu, unapunguza siku zako za kuishi. Usiwe muovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu. Kwa nini ufe kabla ya siku zako?
Namba 6 inatukumbusha kuepuka utapeli. Vijana wengi kwa sasa kwa sababu ya kutojibidisha na huku wakitamani maisha mema, wamechagua kufanya utapeli. Kwa sababu ya utapeli, wengi wameishia magerezani na wengi wameuawa. Mungu anatukumbusha kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushao na ni wa kutafuta mauti. Kama unamtapeli na mzazi wako kwa kumdanganya, wewe unatafuta mauti. Kama unamdanganya kaka yako na unamtapeli, wewe unatafuta mauti. Acheni utapeli wa aina yoyote. Neno la Bwana limetukumbusha Mithali 21 mstari wa 6, kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushwao na ni kutafuta mauti. Kwa namna yoyote, kama umewahi kutengeneza maisha yako ya utapeli tapeli, achana na biashara hizo. Wewe ni mmoja wa watu wanaosubiria kulala mauti muda si mrefu. Yawezekana ni marehemu mtarajiwa. Mwisho, kushinda tamaa. Kushinda tamaa. Watu wengi leo hao, hasa vijana, wanakufa kwa sababu ya siku zao, bila kukamilisha siku zao kwa sababu yafuatayo, na wametakuwa na tamaa juu ya mali na utajiri. Wewe bado ni kijana mdogo, unaanza kazi leo, unataka kuwa na ghorofa. Acheni tamaa. Lakini pia ngono na ulevi. Wengine wamejiingiza katika masuala ya ngono kwa sababu ya chipsi tu. Wengine wamejiingiza katika masuala ya tamaa ya kuvaa vizuri kama fulani, na sasa ibilisi amewashikilia, hawatoki huko walikong'ang'ania. Chakula na vinywaji, fedha na magari, lakini pia vyeo na madaraka vimesababisha watu wengi kuingia kwenye tamaa na hatimaye wakapoteza thamani kwa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu la mwisho linaniambia Mithali 28 mstari wa 16, Mungu anasema bali achukiaye tamaa kutamani, bali achukiaye kutamani ataongezewa siku zake. Nasemaje juu ya hili?
Amina.
Mwisho, wala usiwe mpumbavu, ndilo lililokuwa neno la wiki nzima. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Mhubiri 7 mstari wa 17. Tumekuwa tukipitia Mhubiri 7:17, lakini tumekuwa na mambo ambayo yametujenga mpaka kufikia leo tunapofikia mwisho. Tumeona ni vitu vingapi ambavyo vimesababisha mtu aweze kupunguza maisha yake. Yawezekana rafiki yangu ukajiuliza, haya mzee wa kanisa aliyotufundisha mpaka sasa, tutafanyaje? Ninapokwenda kumaliza, tutafanyaje? Ni kweli mimi nimekuwa mzulumati, ni kweli nimekuwa navunja amri za Mwenyezi Mungu, ni kweli mimi sijiwezi, ninafanyaje? Rafiki yangu, ninakuomba nikusaidie kitu kimoja. Kuna kitu kimoja katika moyo wako Mwenyezi Mungu amekuwekea maamuzi. It's you to decide. Fanya maamuzi sahihi, na unapofanya maamuzi umuite Kristo. Kristo anaposema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, mtu yote akifungua mlango wa moyo wake nitaingia kwake, nami nitakaa pamoja na mimi na yeye pamoja nami. Fungua mlango wa moyo wako. Yesu, umepotoka, lakini there is still there is a chance. Tunapomalizia na fungu la mwisho hili, Waefeso 3 mstari wa 20, utukufu ni wake yeye ambaye ana uwezo wa kututendea zaidi ya yale tunayoyaomba. Yawezekana ukaona ni magumu tuliyojifunza pamoja na mafundisho ya mchungaji wiki hii, lakini utukufu ni wa kwake yeye tumuombaye yeye. Mnasemaje juu ya hilo?
Amina.
Na pia anasema tunayoyaomba na kuyawazia kwa kadiri ya nguvu yake inayofanya kazi ndani yetu. Tumvae Yesu Kristo. Mtu mwingine atasema tunamvaje Yesu? Ni kuanza taratibu. Kulikuwa na samaki mmoja mkubwa ambaye alikuwa akijaribu, aliwekwa pamoja, wana research walifanya kwamba ni namna gani unaweza kuacha hiyo dhambi taratibu. Samaki yule mkubwa, tuseme kama angekuwa Ni baharini, angekuwa ni nyangumi. Nyangumi amefungiwa kwenye kioo. Alipowekewa visamaki vidogo, na vile visamaki vidogo akaanza kuvishambulia vyote vikaisha. Yawezekana kwa nguvu zako utaweza. Karuhusu Kristo akae katika maisha yako. Wakafanya tena research nyingine ya pili, wakasema sasa nyangumi tunamfungia upande wa pili, na upande wa pili tunaweka samaki wadogo, katikati tunaweka kioo. Kila nyangumi alipokuwa akikimbia kwa ajili ya kwenda kula samaki wale, alijigonga kwenye kioo. Mara ya kwanza kasi ilikuwa ni kubwa, mara ya pili kasi ikawa ni kubwa, mara ya tatu kasi ikaanza kupungua, mara ya nne kasi ikaanza kupungua, mara ya tano kasi ikapungua. Wakati ulipofika akachoka, hakuendelea tena kwenda kuwala wale samaki. Research ikakubalika kwamba wakasema sasa kama hawezi kuwala, hebu tutoe hicho kioo katikati. Walipotoa kile kioo, nyangumi kwa sababu alishachoka kula samaki wale, na kila anajaribu anakutana na ukuta, hakuwala wale samaki wadogo. Unasemaje juu ya hili? Yawezekana ukafanya maamuzi leo, na unapofanya maamuzi yako kwa ajili ya maisha yako, mtimweke Kristo kuwa ukuta kati ya wewe na dhambi. Unasemaje juu ya hili? Na kila ibilisi atakapojaribu kukufuata atajigonga, na mwisho wa siku atachoka, na mwisho wa siku utaishi na ibilisi, kwa sababu unaishi na Yesu, utakuwa salama. Unasemaje juu ya hilo? Utukufu ni wake katika kanisa na katika Kristo Yesu kwa vizazi vyake vyote, pamoja na vijana hawa milele na milele. Amina. Nasemaje juu ya hilo? Yawezekana yupo mmoja katika wiki hii Bwana ameongea naye. Tunapokwenda kuomba, tunaposimama kwa ajili ya kwenda kuomba, na nikiomba kwa sababu yawezekana tutapata nafasi. I'm trying my best level kuhakikisha siwaachi hivi hivi. Kweli yote yamefanyika, maisha yetu tumeweka rehani kwa shetani. Je, yupo rafiki yangu mmoja niliyemwona jana ambaye anasema, Bwana, mimi nilienda mbali sana, pamoja na kwamba nilikuwa Mkristo, lakini I need baptism. Nahitaji nizamishwe ndani ya maji, nikae nikimsubiri Kristo anaporudi mara ya pili niweze kuwa pamoja naye. Yupo mmoja anayetaka kubatizwa. Nyosha mkono wako rafiki yangu. Yupo mmoja, Jumamosi tuna ubatizo ambaye ni kesho. Anataka akajiunge na hao watu wengine akabatizwe baada ya neno la wiki nzima. Nyosha rafiki yangu. Basi tuombe. Takatifu Mungu wetu, tunashukuru sana kwa wiki nzima umekuwa pamoja na sisi. Vijana wamejifunza mambo mengi sana, nasi tunapomaliza tunawakabidhi mikononi mwako. Yawezekana nyangumi anawawinda kwa ajili ya kuwameza, lakini Bwana tunakusihi ukakae katikati kama kioo ambacho kilikuwa ni kiambaza kumzuia nyangumi kula samaki wadogo, na mwisho wa siku wanapokubali kukaa na wewe katika mioyo yao, Baba, tengeneza maisha yao upya. Kama yupo mtu mmoja anasema sasa, Yesu wangu, kweli nilikuwa ni mwovu, niliwadanganya wazazi wangu sana, nimevunja sabato nyingi sana, nimevunja amri nyingi za Mwenyezi Mungu, nimekuwa tapeli, hata wakati mwingine nimemtapeli baba yangu na mama yangu. Nyosha mkono wako tunapokwenda kukuweka mikononi mwa Mungu. Nyosha mkono wako juu. Yupo mtu mmoja anayesema pamoja na kwamba nimesimama, lakini mimi la kwangu hili ni zito. Nyosha mkono wako wakati mchungaji anapokwenda kuomba, nami nikimalizia maombi haya. Nyosha mkono wako juu. Baba, umewaona rafiki zako hapa. Kiukweli, wakati wengine wakiendelea kufumba macho, kiukweli Bwana wewe unastahili. Maisha tunayoyaanza sasa tuyaanze upya. Tunaomba Bwana ukawabariki wote walio na shida, walio na dhiki, walio na taabu ambazo sisi hatuzijui, Baba kawafungulie. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Tuombe. Baba yetu na rafiki mwema Yesu Kristo, lihimidiwe na kutukuzwa sana jina lako kwa sababu ya jioni ya leo. Tunakushukuru sana na kulihimidi jina lako kwa sababu ya mzee Mgonya, jina lako na lihimidiwe sana. Wiki hii tena Weka maneno yako ndani yake kutuelekeza, kutuhekimisha na kutufundisha vijana katika safari ya dunia hii. Yapige hayo kama misumari katika kilindi ya mioyo yetu, tukatembee humo na kuishi pamoja nayo. Jioni ya leo tena tunajikabidhi mbele zako kama vijana. Ziko nyakati ambazo tumekukosea wewe, ziko nyakati ambazo tumewadharau wazazi, ziko nyakati ambazo tumeshindwa kukaa katika barabara yako. Baba, jioni ya leo, samehe maovu yetu, sahau dhambi zetu, tunaomba ukaanze upya pamoja nasi katika maisha ya imani.
Amen.
Jioni ya leo tena, ziko nyakati kijana fulani anashindwa kuiacha dhambi fulani. Baba, hii sio kwa sababu yake, lakini kwa sababu kuna nguvu katikati ya dhambi. Jioni ya leo unapowapatia watu maelfu ushindi wa dhambi na udhaifu fulani, kawapatia watoto wako ushindi dhidi ya dhambi na udhaifu katika changamoto wanazopitia.
Amen.
Jioni hii tena, ikiwa kuna uraibu fulani kijana fulani anaopitia, Baba, jioni ya leo kampatie ushindi wa kuacha na kuanza upya. Tunakuja kwako Jehova ya kwamba katika mwisho wa maombi haya ukajibu sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Shukuru Mungu Mwenyezi kwa wakati huu, ikiwa ni wasaa mwingine tunapoenda kubarikiwa na mtumishi wako. Tunakuomba Mungu wa mbinguni ukashuke ukatulie katika akili zetu ili tukapate kuelewa yale ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Asante kwa kuwa utatenda, nasi tutasema ilikuwa vyema kukaa nyumbani mwako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana ni mwema na wakati wote. Amina. Niendelee kualika tena ikiwa ni masaa matakatifu ya Sabato na ni mwendelezo wa juma la vijana la maombi. Karibuni sana kwa wale ambao ndo mmefanikiwa kuhudhuria leo. Mungu awabariki. Kwa wakati huu mimi ninayezungumza nanyi naitwa Naimba Sembonea, ni mwenyekiti wa ibada ya leo, na atakayeenda kutupatia somo la jioni ya leo ni mchungaji.
Nimepata rafiki wa thamani kubwa, aliacha enzi mbinguni na kushuka kunifia. Ni upendo halisi, zawadi kwetu wanadamu. Hakuna mtu yeyote angeweza kutuufia.
Nena wasalimu tena jioni hii katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ya siku ya leo tena mbele zake, siku hii ya Ijumaa, siku ya maandalio, siku ya sita na kesho ni Sabato. Na mimi nipende kuwashukuru sana waimbaji kwa nyimbo zenu nzuri. Mungu na awabariki sana. Jamani, Mungu awabariki sana. Mnabarikiwa kweli? Mmekaa kama Bwana awabariki sana. Lakini pia nishukuru sana, nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya mzee Mdonya. Mzee, Mungu aendelee kubariki sana. Wiki hii pia tumeona talanta, vipaji na karama ambazo Mungu amewekeza katika maisha yake ili kutusaidia sisi vijana. Kwa karama hizo Bwana aendelee kubariki sana. Lakini kwaya na waimbaji binafsi tumeona Mungu akiwatumia kwa karama, talanta na vipaji ambavyo Bwana amepandikiza katika maisha yao, nao wamekubali kutumika pamoja na Bwana. Mimi pia nasema toka kwa Bwana wa mbinguni na akaendelee kuwabariki sana. Neema yake na wingi wa fadhili zake zisipunguke kamwe katika maisha yetu. Tutaanza na kipindi cha maombi kwa muda mfupi, kitabu cha Isaya sura ya 38 aya ya 4. Kitabu cha Isaya sura ya 38 kwenye aya ya 4 kuna maneno mazuri yanayohusu maombi hapa ambayo yanazungumzwa. Kitabu cha Isaya sura ya 38 na aya ya 4. Biblia inasema hivi: ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Maneno ya Mungu kwa Hezekia kupitia Isaya. Utagundua ya kwamba kuna wakati Hezekia aliumwa sana na hali yake ikawa mbaya kiasi cha kufa. Hezekia akawa katika harakati ya kukaribia kufa baada ya kuumwa sana, baada ya kuugua muda mrefu sana. Na Isaya nabii anatuma kwenda kwa Hezekia kumwambia ya kwamba Hezekia, tengeneza mambo yako na mambo ya nyumbani mwako, maana utakufa wala utapona. Maana Bwana amenena na Isaya na kuenda kumwambia Hezekia ya kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana utakufa na wala hutapona. Fundisho hili la Mungu kwa Hezekia linatutaka wanadamu nyakati zote na wakati wote kutengeneza mambo yetu pamoja na Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Maana hakuna ajuaye kesho yake.
Anapoambiwa habari ya kutengeneza mambo yake, Hezekia anaenda kumlilia Bwana. Biblia inasema kwamba Hezekia akamwomba Bwana. Hezekia akamkumbusha Bwana mema yote aliyoyafanya kwa ajili ya Bwana. Hezekia akamkumbusha Bwana jinsi alivyomtumikia Bwana. Akakumbusha jinsi alivyozunguka kwa ajili ya Bwana. Hezekia akamkumbusha Bwana. Nikuulize swali jioni ya leo, una nini katika maisha yako unachoweza kumkumbusha Bwana kama wema uliofanya katika kazi yake? Inapofika wakati ambao anahitaji kukufanyia uponyaji, una nini katika maisha yako unachoweza kumkumbusha Bwana? Vijana wenzangu, pambana upambanavyo, fanya kazi ufanyavyo, soma usomavyo, lakini hakikisha una jambo la kumkumbusha Bwana kwamba Bwana, katika maisha yangu ya ujana kuna hili nilifanya kwa ajili yako. Bwana, katika maisha yangu ya uimbaji kuna hili nilifanya kwa ajili yako. Bwana, katika maisha yangu ya uzee wa kanisa kuna hili nililofanya. Fanya ufanyavyo, kumbuka unapaswa kuwa na tukio la kumkumbusha Bwana. Weka legacy kwa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Weka legacy kwa Bwana. Na Hezekia baada ya kumkumbusha Bwana, Bwana akamlilia tena Isaya. Akamwambia Isaya, akamwambia Hezekia kwamba nimesikia maombi yake, nimesikia na kilio chake, sasa hatakufa, namuongezea miaka mingine 15. Jamani, Bwana asifiwe sana. Natamani Bwana wetu ni Bwana wa nafasi ya pili. Jamani, yeye ni Mungu wa nafasi. Hujachelewa kufanya chochote. Wala hata mzee anapofundisha mafundisho yake hapa, umesikia na umeumia, haujachelewa. Jamani, Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Hezekia akapata nafasi ya pili tena kwa miaka 15. Wapendwa, Bwana wetu ni Mungu anayesikia maombi yetu. Ni Mungu anayejibu maombi yetu. Ni Mungu anayesikia sala na haja zetu. Jioni ya leo, kabla ya kipindi kifupi sana cha Ijumaa ya leo, leo ni Sabato, cha Ijumaa ya leo, tunakwenda kwa dakika chache sana kumuomba Bwana. Kama umekuja kwenye ibada ya leo na hitaji lako moyoni na ungetamani Bwana akutendee, nenda kwa Bwana kwa imani kubwa. Kamwombe Bwana kwa imani kubwa, maana Mungu anasikia maombi yetu, Mungu anasikia haja zetu na atajibu na kutenda kwa imani. Naomba sauti ya kwanza mpaka sauti ya nne hapa mbele kwa haraka haraka, wale tu wa kujitolea, waimbaji, sauti ya kwanza mpaka ya nne. Katikati yenu kuna ya tatu.
Vichwa vyetu vimeinama chini tukikulingana kwa mioyo yetu yaliyo madhaifu yetu. Wakati magoti akiwa chini na vichwa vyetu vikiangalia chini, mioyo yetu inainuliwa kukutana na utukufu wako angani. Tunakusihi Mwokozi, ziko dhambi ambazo watoto wako wanalingana ndani ya mioyo yao, maana peke yao wameshindwa, hawawezi. Jioni ya leo nenda kawapatie ushindi wa dhambi hizo. Kristo atangazaye ushindi jioni hii akawapatia uwezo, mamlaka na ushindi dhidi ya udhaifu wao ambao wanawashinda siku zote. Tunajua mwili huu hulala, lakini roho ni dhaifu. Ziko nyakati ambazo tunakataa kufanya maovu fulani, tunakataa kufanya dhambi fulani, tunakataa kufanya mambo ambayo hayaendani kinyume nayo, lakini tunashindwa, maana miili yetu ni ya dhambi nasi tu wa dhambi. Jioni ya leo kawapatie ushindi watoto wako. Unapowapatia ushindi vijana kwa wazee, watoto kwa wakubwa, wazima na watu wote, tunakusihi Kristo, futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu, kaandike upya kwenye kitabu cha uzima wa milele. Japo kuwachukua wadhambi wanaotangazia ulimwengu wa dhambi kwamba anaachana na mambo yake na kukulaki ujapo kwenye mawingu. Kristo, jina la kila mmoja aliyepiga goti na asiyekuwa hapa wa Kibada wakumbuke katika ufalme huo, kawapatie uwezo wa kurithi uzima wa milele. Sio tuishie kuimba kwenye dunia hii, tuishie kusikia maneno yake kwenye dunia hii, lakini tunatamani tukatembee katika barabara za dhahabu, tukakae katika mti wa matunda 12, tukaojiane nawe na kuzungumza nawe maisha milele na milele. Unapojibu maombi ya watakatifu wote duniani, hili nao jibu kwa imani. Neema yako na pendo lako vikadumu na kila mmoja wetu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nena roho ni Yesu, nena kwa fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku, kila siku vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo daima, daima utashinda uhuru wako. Nisikie maneno uachi upweke. Somo letu jioni hii na kichwa kinachosema kupenda ni kushiriki, au kupenda ni kuwajulisha wengine. Kupenda ni kushiriki, au kupenda ni kuwajulisha wengine. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 aya ya 14. Biblia inasema hivi, Wakorintho wa pili sura ya 5 aya ya 14. Maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumiwa hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Kwa maana upendo wa Kristo watubidiisha. Upendo wa Kristo watubidiisha. Jioni leo katika somo hili nataka kutuelekeza vile ambavyo Kristo alitupenda, nasi kwa kukubali upendo wake Kristo tunapaswa kushiriki habari njema na wengine wote duniani. Maana neno upendo wa Kristo watubidiisha Iliyozungumzwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na aya ya 14 kwenye Biblia ya kisasa inasema, kwa maana upendo wa Kristo hutawala maisha yetu. Kwa maana upendo sio upendo wa Kristo wa kudirisha, lakini upendo wa Kristo hutawala maisha yetu. Wapendo, upendo wa Kristo unapoyatawala maisha yangu, unapoyatawala maisha yako, kutii inakuwa hiari na sio lazima. Upendo wa Kristo unapotawala maisha yangu na kutawala maisha yako, upendo wa wengine unakuwa hiari na sio lazima. Upendo wa Kristo unapoyatawala maisha yetu, unapotawala mambo yetu, maisha yote yanakuwa sawa sawa. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao upendo umepungua sana, upendo umepungua sana. Ni leo nikiwa na peruzi peruzi kwenye mitandao ya kijamii, na peruzi peruzi kwenye mitandao ya kijamii, nikutana na taarifa moja ya binti mmoja wa chuo mwaka wa kwanza, ni chuo hapana, ni advanced level. Binti mmoja wa advance ndio ameingia tu chuoni, hana muda mrefu sana pale Kenya, amekutwa ameuawa na amewekwa kwenye gunia, alafu ametupwa pembeni mwa barabara. Binti mdogo. Upendo kwa wewe umepoa. Na hii nataka niwaarifu vijana wenzangu, hasa vijana wa kike, msipendepende kwenda kwenye mageto ya masela hivi hivi ovyo ovyo. Wewe unaenda enda hapo, ngoja niwe mpole kidogo. Niwe mpole, naweza nikalika watu wasije nyumbani hapa. Jamani, sijamaanisha msije, sijamaanisha msije au msiwatembelee, lakini mwatembelee kwa utaratibu. Kwa utaratibu, maana siku hizi pia kumekuwa na tendency kubwa. Mzee Ngayo na mzee, tendency kubwa sana ya vijana wa kike kuwa wanauawa kwenye mageto ya masela. Hauna ongea uongo vijana wenzangu? Kweli unachinjwa ni kirahisi. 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 Kwa hiyo hasa wanaosoma chuo, kuna wanaosoma hapa, wanaosoma chuo wako wengi hapa. Itoshe kukaa kwako. Muonane chuo, muonane kanisani au kwenye kula mishikaki. No, sio mishikaki, nyama choma, mishikaki ya nyama choma. Amina. Kaone. Nyama choma. Huko mnaongea inaisha. Maana ghetto kuna mawili. Sawa. Umeielewa. Ghetto kuna mawili. Kutoka mzima au kuingia kanisani ukiwa umelala. Mawili. Au kama sio hivyo, lolote zuri au baya laweza kukukuta. Kwa hiyo tahadhari vijana wenzangu kwamba punguzeni spidi ya kwenda kwenye mageto ya masela. Mageto ya washikaji. Ni kweli TV ziko nzuri, ukuta umerembwa fresh, ni kweli kabisa, lakini punguzeni spidi za kwenda kwenye mageto yao. Na pia hata wanaume tuwe makini sana hawa mabinti wanatoka kwenye mageto yetu. Kwa sababu siku hizi wamegundua mbinu. Wamegundua mbinu kwa sababu wanawake ni wengi sana duniani. Anakuja anaacha nguo moja moja. Moja moja. Anakuja anaacha kanga, nilisahau. Kesho akija anaacha kiatu, mwezi ukiisha bro, chumba kizima kimehamia. Yaani leo akija anaacha kanga, anaenda, kesho akija anaacha mtandio, anaenda, akija anaacha viatu, anaenda, anaacha kamkoba mali bustiki. Siku ya siku nakuta siku hizi kuna vioo vya kisasa vimeingia, sio kioo cha kuvunjika. Mmeviona? Vioo vya kubandika vile. Yaani anatoa gundi anabandika kioo pa. Yaani wewe mwezi ukiisha bro, umeoa, umetanga, hujatanga. Na kwa sheria ya nchi ukikaa na mwanamke miezi mingapi? Hiyo ndoa. Miezi hiyo. Yaani ile kuingia anapiga mswaki kwako anatoka tayari ndoa. Kwa hiyo wanaume tuwe makini, wanawake tuwe makini vile vile, maana siku hizi kuna vituko. Sasa ongea sana habari ya vituko hapo. Kuna kituko kimoja nyinyi mnaweza kuwa mmekiona wote huko.
Ni kitu kwa mfano ni chatting fulani hivi. Chatting inaonekana chatting ya kijana na binti. Na huyu kijana hamjui huyu binti, ila huyu binti anamfahamu huyu kijana. Na anamtumia message. Hello Azizi, mambo? Azizi anajibu, poa, mambo? Anambia safi, uko fresh? Anasema niko fresh. Sasa uko wapi? Anambia niko zangu chuo. Nimekuja kuchill na washikaji. Anasema sasa Azizi, akasema hii niambie, mimi nakupenda. Akamwambia, mbona sikujui? Yaani haina haja ya kujua, mimi nakupenda tu. Yaani wewe unijue usinijue mimi nakupenda. Mimi na mpenzi. Na mimi nakuwa wa pili, tunakuwa wote wawili. Kwa hiyo spidi ipungue kidogo ili mambo yaende vizuri. Hata kama kupenda ni kuwaeleza wengine, mdogo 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 mdogo. Kwa leo nimeona nianze na hilo, tushauriane kidogo, tuambizane kidogo jamani, kwamba jamani, spidi imekuwa kubwa ya mauaji hasa ya vijana wenzetu. Unapoona za mwenzako zinanyolewa zako, tia maji, tia maji. Wako vijana wanaokuja kanisani sio kwa sababu wamemjua Kristo. Mlijue hilo. Wako vijana wanakuja kanisani kwa sababu wamemjua nini? Wako vijana wanakuja kanisani sio kwa sababu wamemjua Kristo, ila wamemuona Happy na wamempenda na wanaona mbinu ya kumpata Happy ni kwenda kanisani. Anasali sabato mbili, miezi miwili, anakupata, biashara imeisha. Yaani anajua kabisa kwamba wasabato wanachukuana wao kwa wao, na ili umpate msabato nenda kasali kwao. Atakuja miezi minne tu au miezi yake mitatu tu, makini kabisa, kila sabato saa 2 kamili, na ni mchangiaji mzuri kweli kanisani, mzuri kweli. Wengine Mungu anawasaidia wanaongokaga humo humo, yaani anashangaa amekuja kwa ajili ya kuvua afu kavuliwa yeye, yaani kavua afu kavuliwa yeye. Wengine wanaongoka humo, lakini wengine nunda, yaani anaibisha mpaka anavua. Kwa hiyo hata ukifika wasaa wa kuhitaji mwenzi wa maisha, kuwa makini. Usimwite kijana kaja kanisani miezi miwili useme huyu tayari ni yeye tayari, yani tayari kanipenda, yani tunapendana tayari, tayari, tayari. Kwa hiyo tuwe makini kidogo ili tu mzee afundisha habari ya kuahirisha kifo chako, airisha kifo chako hata kwa hilo. Airisha mauti. Kufa sawa, lakini tunapenda yote hii. Bado tunaongea kwa muongo. Kwa hiyo Bwana atusaidie sana kwa hilo. Kupenda ni kushiriki au kupenda ni kuwajulisha wengine. Jioni leo kuna visa vitatu ambavyo somo linatuletea katika maisha yetu, visa ambavyo ni vya watu ambao walipokutana na uzoefu wa Kristo walikuwa tayari kushiriki habari njema za Yesu na wengine, habari njema za Yesu na wengine. Na hapa kuna kisa cha mtu mmoja anaitwa Desmond Doss ambaye aliishi katika mwaka 1919. Ndiye alizaliwa Desmond Doss. Desmond Doss ana daktari huyu aliyeingia kwenye jeshi la Marekani akiwa na sifa moja, anasema kwamba yeye hatashika bunduki kuua. Desmond Doss hatashika bunduki kuua, lakini ataingia jeshini na atafanya kazi ya kijeshi. Atafanya kazi ya kijeshi. Na nasema katika miaka yake ya kazi jeshini, Desmond alifanya kazi ipasavyo sana. Alifanya kazi katika hali isiyo ya kawaida. Alipambana sana. Na katika mwaka 1945 Desmond anarekodiwa ya kwamba alienda katika mapambano ya vita dhidi ya Wamarekani na taifa fulani hivi, na katikati ya pambano la vita likiwa kali sana, watu waliuawa wengi sana, na katikati ya waliouawa wengine walikuwa majeruhi. Wakati vita ni vikali na majeruhi na mauti wametupwa sehemu moja, Desmond Doss alisema ya kwamba nitapambana, sitashika silaha, lakini nitapambana kuwaokoa majeruhi wa Kimarekani na wafu nitawaacha pembeni. Na inarekodiwa ya kwamba alifanya kazi kwa masaa 12 anafanya kazi, anakwenda kwenye shimo, anawachukua majeruhi, anawabeba, anakimbia nao na anawaweka nyuma ya mlima fulani hivi. Anafanya kazi muda wa masaa 12, akawa ameokoa majeruhi 75 wa Kimarekani ambao ni majeruhi katika vita, sio mauti, lakini walichanganywa na miili ya waliokufa, majeruhi 75. Na habari Doss, nini kimekupa nguvu kiasi hicho? Nguvu ya kuwa una uwezo wa kufanya kazi masaa 12 na kubeba watu wote kwa mgongo wako na mabega yako na kuhifadhi sehemu nyingine watu 75. Hiyo nguvu uliitoa, hiyo nguvu umeitoa, hiyo nguvu umeitoa. Desmond Doss akajibu akasema ya kwamba sio kingine chochote ila kila nilipobeba mtu mmoja na kumweka nyuma ya mlima, nilimwambia Mungu, nipe mtu mwingine zaidi. Kwa hiyo kila alipobeba mtu na akamleta nyuma ya mlima, akamwambia Mungu, nipe mwingine zaidi. Desmond Doss hakukata tamaa, hakukata tamaa. Alipambana kuhakikisha ya kwamba wale walio wazima lakini ni majeruhi anawachukua na kuwaweka sehemu nyingine. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ndipo kisa cha Desmond kanikumbusha kisa ambacho wengi tunakifahamu hapa cha mwanariadha mmoja anaitwa John Akwari, si ndio jamani? Mwanaume ambaye hakukata tamaa katika maisha yake. Katikati ya mbio za marathon alipambana, hakukata tamaa. John Akwari, Mtanganyika aliyekwenda katika mbio za ughaibuni ili kuwakilisha nchi ya Tanganyika kwenye mbio. John Akwari akakimbia mbio za kutosha, lakini katikati ya mbio akavunjika mguu, akaendelea kukimbia mguu ukiwa umevunjika. John Akwari anakimbia lakini mguu umevunjika, anakimbia lakini mguu unavuja damu, anakimbia lakini anasikia maumivu makali. Kisa cha Desmond na kisa cha John Akwari kinanitia nguvu katika safari ya kuwashuhudia wengine. John Akwari akakimbia wakati mbio zimeshakamilika, mbio zimeisha, mshindi amepatikana, Akwari bado yuko uwanjani anakimbia mbio, anakimbia mbio, anakimbia mbio. Na mwisho wa riadha, waandishi wa habari wa vyombo vya ughaibuni wakamfuata Akwari na kumuuliza swali, nini kimekusukuma? Umevunjika mguu lakini unakimbia, mbio zimekamilika lakini unakimbia, shindano limeisha unakimbia, mshindi kapatikana unakimbia, nini kimekusukuma? Akwari akasema ya kwamba nimetoka Tanganyika na bendera ya Tanganyika, sio kuja kuzianzisha mbio, lakini kuja kuzikamilisha mbio. Wapendwa, tumeitwa kwenye imani hii sio kuianzisha imani, lakini katika safari ya kuikamilisha imani. Tumeitwa sio kuanza kuwa waaminifu, lakini kumaliza tukiwa waaminifu. Na niwaambie wasikilizaji wapendwa, katika imani tulionayo, swala kubwa sio kuanza imani, swala ni kwamba ninaimalizaje imani. Unaweza ukaanza vizuri sana na Bwana, ukasafiri vizuri sana na Bwana, lakini katikati ya safari ukapoteza imani, ukapoteza imani. Issue sio kuwa mzee wa kanisa, issue ni umalizaje uzee wa kanisa. Issue sio kuwa mkuu wa vijana, namalizaje zamu ya ukuu wa vijana. Wapendwa vijana, issue sio kuwa kijana Mwadventista, ninaumalizaje ujana wa Kiadventista? Naumalizaje ujana wa Kiadventista? Issue kubwa sio kufanya kazi, ninamalizaje zamu ya kufanya kazi. Jioni leo yako mambo matatu ambayo, visa vitatu ambavyo vinatukumbusha tunalopaswa kumaliza katika kushirikiana na wengine. Kisa cha kwanza ni kitabu cha Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza ile aya ya 40 mpaka aya ya 45. Marko sura ya kwanza, Marko sura ya kwanza aya ya 40 mpaka aya ya 45. Marko anaandika anasema hivi: akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila nenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukatoa alivyokuamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka Akaenda kuhubiri maneno mengi na kuitangaza lile neno la Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahala pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Mtu mwenye ukoma aliyekuwa tayari kushare habari njema na wengine baada ya kutakasika ukoma wake. Kupenda ni kushiriki, kupenda ni kuambia wengine. Baada ya kuwa ukoma wake, na wapendwa, ya kwamba katika kipindi hicho ukoma ulikuwa ugonjwa wa hatari, ugonjwa wa kutengwa. Hapa juzi juzi tu hapa juzi juzi hapa kulikuwa na corona, kulikuwa na COVID-19, corona ambayo haikuwa ya kawaida, mpaka corona ikawa inapanda grade kama mwajiriwa vile. Corona phase 1, corona phase 2. Yaani corona zikawa zina level juzi juzi hapa. Na watu wenye COVID walitengwa kweli kweli. Na mimi niliambulia kidogo kidogo kutengwa. Sikuwa na corona, ila walinihisi na corona. Jamani, sikuwa na corona. Pale kwenye mpaka wa kutoka Uganda kuja Tanzania, Mutukula pale. Nipita, mimi sikujua, si ni sau vipi? Si ni sau vipi? Pale wanafunzi kuna kamchezo kanafanyika. Kuna daftari pale unaulizwa swali. Unaumwa kichwa? Sasa wao wanasema kwamba ukisema unaumwa tu umeachwa. Unaumwa? Siumwi. Una mafua? Sina mafua. Macho ya kuwasha? Hayaniwashi. Ukijisikia homa homa? Sijisikii. Viungo vikupigipigi? Hapana, viko sawa. Na huna ni very straight. Pa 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 pa. Sasa nikajichanganya. Nikauliza mwingine nikajibu, vipi? Mafua kichwa? Akasema ana mafua kwa mbali. Hebu mweke hapa huyu. Huyu mweke hapa. Huyu mweke hapa. Ile mweke hapa, ndani dakika za kuhesabu kuna wale jamaa wanaitwa immigration. Wale bwana hawanaga second opinion. Yaani washakuja, washanikamata, nishapigwa kwenye chumba cha vioo ambacho ukiwa nje unaona, ukiwa ndani huoni. Nishapigwa kwenye chumba cha vioo, sijakaa sawa, nishaletewa kipimo, kimeingizwa puani, kikaingizwa na mdomoni. Alafu na kipindi hicho sasa ndio kuna ile tetesi ya kile kipimo kingine kikubwa, sio kilikuja kile cha kuingiza huko, si kama kilikuja kile. Kile kipimo bwana, nikajua nishaingizwa mdomoni na puani. Cha huko nakataa. Wakawa mimi mshanipima bwana, mmetosha. Hicho nakataa. Kwa hiyo nikapimwa, lakini usiku huo nikalala mahala fulani, nikatengwa kidogo na wadau. Sasa kuna watu wanadhihaka bwana, wanafunzi kuna mambo ya ajabu sana. Yaani wewe mwanafunzi, uwe mkuu wa chuo, uwe wa sekondari, wewe mwanafunzi. Wanafunzi wakaanza kunitafuta bwana. Sio kama antia moyo kwa kutia moyo, antia moyo kwa kejeli, yaani kwa kejeli. Kwamba da, kaka pole sana. Mmoja akamwambia changamoto ni kwamba hiyo huwa inaambukiza depression. Wewe ukipona bado watoto wako watakuwa na corona. Watakuwa na corona. Mpaka baadaye anakuja immigration fulani hivi na kusoma jina, anasema okay, yule anaweza mpembeni okay. Na dirishani. Pembeni. Nikamwambia nao, akaongea Kipare. Na mimi nikaongea Kipare, akasema wewe ni Mpare, wapi? Nikamwambia wa Chome. Chome sehemu gani? Nikamweleza pale chini chini pale bondeni bondeni pale, pale chini chini pale. Unajua wenyewe hawajakaa sana Upareni. Nikamwambia pale chini wanapaita Bere. Wapare wapimwaje corona umeitoa wapi? Ngoja upimwe tena. Nikapimwa, sina mwachieni. Akasema nenda kwa amani. Alo, nilipotoka pale sikugeuka nyuma. Nilipofika tu getini nikasikia mtu analia, nikasema ni mimi au yaani mwili wangu uko huko naliaje kule? Kumbe ni jamaa tu fulani hivi Mburundi aliyefeli. Ametoka kwenye gari kapitiwa na haja. Sasa baadaye kwenda kwenye choo cha kiume akaenda kwenye choo cha kike. Na ile miamba ikamdaka kwenye choo cha kike. Kwanza wakamleta wakamwambia, unajua kusoma, soma hapa ladies hair pale gents. Okay. Picha unaona vizuri? Unaona? Unaona anjo. Hii picha ya suruali, hiyo ya sketi. Okay, okay. Sasa baba wewe Njoo, njoo. Wakaanza kudili naye fresh. Jamani, kutengwa ni habari nyingine. Kutengwa. Kwa ukoma kipindi hicho ilikuwa ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa wa kuwatenga na wengine. Na hata ukitembea katikati ya watu, unatembea mikono yako iko juu na kupiga kelele. Jamani, mimi ni mwenye ukoma, mimi ni mwenye ukoma, mimi ni mwenye ukoma, mimi ni mwenye ukoma, napita. Ili hata kama kuna mtu yuko karibu akae mbali sana. Maana kwanza ukoma ulijulikana kama ni pigo linalotoka kwa Mungu, ni kidole cha Mungu kabisa. Umetenda dhambi au umefanya jambo fulani baya, unapigwa na ukoma. Kwa watu wenye ukoma walitengwa sana, lakini huyu mwenye ukoma alimwendea Yesu apate kuponywa. Ninampenda maana baada ya kupokea uponyaji alikwenda kuambia watu habari njema za uponyaji. Habari Yesu anaoponya, nenda kaambie watu habari njema za aliyokutendea. Nenda kaeleze habari njema Yesu alivyokuokoa, Yesu alivyokuponya. Na wengine hapa hatuna ukoma wa ugonjwa, lakini Yesu ametutoa kwenye ukoma fulani fulani wa maisha. Ametutoa kwenye ukoma wa pombe, ametutoa kwenye ukoma wa bangi, amekutoa kwenye ukoma wa malaya, amekutoa kwenye ukoma wa uchawi. Yesu anapokutoa, simama waambie wengine habari njema. Jamani, Yesu anaokoa, anaokoa. Mwenye ukoma yule aliokolewa na ukoma wake ukapona. Kisa cha kwanza jioni ya leo, mtu mwenye ukoma aliyekutana na Yesu baada ya kuponywa ukoma wake hakukaa kimya, alishiriki habari njema za Yesu anayeokoa na kuponya. Kisa cha pili jioni hii, kisa cha pili jioni hii ni kitabu cha Marko sura ya 5 aya ya kwanza. Tunapata kisa kingine cha Yesu aliyemponya mwenye pepo. Yesu aliyemponya mwenye pepo. Marko sura ya 5, soma aya ya kwanza. Marko sura ya 5 aya ya kwanza, Biblia inasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagenesareti ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa mnyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu anamwambia hiyo pepo mchafu, toke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion. Sasa wapendwa, mtu huyu mwenye pepo hakuwa na pepo mmoja. Legion ni jina, ni neno la Kirumi, ni maneno ya Kirumi ambayo ilikuwa ikitumika kwenye majeshi ya Warumi, ambayo walimaanisha Legion ni jeshi la watembea kwa miguu wanajeshi 6,000. Legion, watembea kwa miguu wanajeshi 6,000 na wapanda farasi wanajeshi 700. Yaani Legion ni neno ambalo lilikuwa likitumika kwenye majeshi ya Kirumi, lenye maana ya kwamba Legion ni mkusanyiko wa kikosi cha askari wanaotembea kwa miguu 6,000 na askari wanaopanda farasi askari 700. Jumla askari wangapi?
Vituko. Kuna mwanakituko mmoja anaitwa Kilambevu. Wangapi wanamfahamu Kilambevu? Nyoshe mkono. Alafu hii kibada sio hivyo, kuna vijana mambo yenu hayo. Yaani mnaangaliaga tu wetu mwe hivi. Kilambevu alimpenda binti mmoja aliyemkuta makaburini. Akampenda kweli kweli. Na wakawa hawakutani mara pengine popote isipokuwa wapi? Makaburini. Mvulana anacheka, anaona mbavu Kilambevu. Makaburini. Ilitokea balaa siku moja. Sio dogo. Balaa sio dogo. Makaburini. Lakini tena kuna mtu anaitwa Kicheche, mchekeshaji. Naye alimpenda Latifa Jini, Latifa Jini. Na ameigiza movie inaitwa Penzi la Latifa Jini. Jamaa bwana kapenda. Kampenda jini na jini kampenda kweli jamaa. Siku alipoambiwa waende nyumbani upendo uliisha. Kama sasa tena kwetu pale baharini pale kuna ngazi za kushuka chini pale ndio kwetu. We! Katikati ya maji chini ndio kwetu. Nazungumzia habari ya makaburi. Jamani, msikie tu habari ya tunaenda kuzika makaburini tunaondoka, tusikie tu hivyo kuzika na kuondoka, kuzika na kuondoka. Hakuna shida yoyote kule, pako poa na ni sehemu salama sana, sehemu salama, salama sana, hakuna shida, hakuna shida. Hata mwigizaji mmoja anaitwa Pimbi mdogo, msini Pimbi sina mdogo hivi, mdogo Pimbi mdogo hivi, alikuwa anapita makaburini hivi, anauza maandazi, anagonga. Wenyewe nimeleta maandazi. Wenyewe nimeleta maandazi. Wenyewe. Kuna jamaa alikuwa anapita kwenye barabara, jamaa anauza maandazi makaburini, alipita baruti. Nina historia na makaburi siku moja. Nilikuwa mwanafunzi wa primary, nilisoma shule ambayo nyuma kuna makaburi. Na nilikuwa maarufu sana kwa kuiba mafagio. Tulikuwa tuna mafagio na kidumu shuleni. Mafagio achelewa haya. Na vijembe hivi vidogo, kile kijembe ambacho huku unalima afu huku kuna kabareti. Tulikuwa tunabeba shule kile kijembe. Wengine wakishua, haya mambo mnasikia wakishua hapa. Wengine wakishua hapa. Nasikia lakini kijembe kile kidogo kile. Na sasa mimi nilikuwa nikishaiba fagio, sehemu salama kuficha fagio ni makaburini. Makaburini. Maana nilifundishwa kanisani mtu akifa hajui neno lolote. Na nimesoma na watu wanaoogopa makaburi kupita maelezo. Na nikasema nikificha fagio langu makaburini hakuna wa kuingia kuchukua fagio. Kwa mimi nilikuwa sibebi fagio, sibebi kijembe, sibebi kidumu. Maana nikimaliza shughuli zangu zote shuleni na kaburi langu lilikuwa lina tiles, nilikuwa naenda naweka vitu vyangu kwa nyuma alafu naondoka. Tukiwa darasa la 4 kwenye mtihani wa darasa la 4, mwalimu mkuu akatangaza shuleni kwamba siku ya mtihani wale wote ambao hawajalipa hela ya chakula waje na vyakula vyao nyumbani. Tulikuwa tunalipa hela ya chakula. Jamani, wangapi wamepitia maisha ya kulipia hela ya chakula ya mtihani wa darasa la 4 la 7? Wapo. Kwa hiyo tulikuwa tunalipia. Kwa hiyo tukataka tulipe hela ya msosi wa mchana kwenye mtihani wa darasa la 4. Kwa mimi babangu hakuwa na hela sana, lakini alikuwa kishua kidogo kwa habari ya hela, hakuwa mkakisi. Kwa mshua akawa anatoa hela. Sio mshua jamani, baba akawa anatoa. Akawa anatoa hela. Akatoa hela. Nikaenda nikalipa. Kuna jamaa wangu mmoja rafiki yangu mimi anaitwa Rona. Rona kulipa hela. Kwa siku ya mtihani akaja na mpunga. Akaja na pilau, imewekwa kuku na soda. Mama akamwekea na maji. Afu asubuhi amekuja tumeshakunywa uji. Afu akaja mwenyekiti wa bodi ya shule. Mwenyekiti wa bodi ya shule anaitwa Matonya. Matonya akatangaza akasema hivi, jamani, wewe umelipa au hujalipa, msosi uko wa kutosha, kwa hiyo mtakula wote. Kwa macho wanafunzi wote akahamia kwa Rona. Kama huo ulioleta tunaula kabla ya kuingia kwenye mtihani. Na kwa sababu nilikuwa mkorofi kidogo shuleni, na mimi macho yangu sio tu kwenda kwa Rona, nikamsogelea Rona kabisa. Kwa ile inatangazwa kwamba mna dakika 10 za kujiandaa, baada hapo kengele itapigwa, muje kwenye mstari wa ukaguzi, muingie kwenye mtihani. Nimeshakamata mfuko wa Rona. Na akili yangu ikanituma sehemu salama pa kwenda kula hizi nyama ni makaburini. Maana huku hao wadau watakuja.
Kwa hiyo nilikimbia spidi isiyo ya kawaida kwenda wapi? Na unafikiri ilikuwa tukio la ajabu? Yaani nimeshavuka makaburini, nimechagua kaburi langu liko juu ya kaburi. Watu wengine waliishia kule ng'ambo, wasema wewe huko unang'ata kidole. Maana waliambiwa ukinyosha kidole fanya nini? King'ate. Jamani, wangapi wamepitia mambo hayo? Wapo. Kwa jamaa wangu ng'ambo hiyo ananiangalia makaburini. We, mpembeni njoo. Mpembeni njoo. Wao wananyosha wanang'ata kidole, mimi nang'ata finyango. Nang'ata finyango. Nikamaliza pilau langu, nikamaliza na kuku wangu, nikanyoshia na soda fresh. Nikatoka makaburini. Sasa nimeshaisha, hakuna wa kunipiga, maana ubwabwa sina. Tukafanya mtihani, tukamaliza, tukaondoka makaburini. Huyu jamaa Legio alikuwa anakaa wapi wapendwa? Makaburini. Juu juu hivi, vilimani. Watu wakawa wanaogopa kumsogelea, kama waliogopa kumsogelea Mpembeni. Watu wanaogopa kumsogelea Legio. Lakini saa ilifika alipokutana na Yesu, akaanza kupiga kelele. Akasema, Yesu, nakusihi, ninakusihi. Mapepo yakachagua yenyewe pa kwenda kuingia. Hivi mnafahamu mapepo yakachagua yeye. Mapepo bwana yana mambo mawili. Ukikaa na mtu mwenye pepo anaweza akuchukie sana au akupende sana. Tuko pamoja? Na mimi nime experience yote mawili. Yote mawili. Nimewahi kuchukiwa na mtu mwenye pepo kupita kawaida. Lakini pia niliwahi kupendwa nikiwa darasa la 7 na dada mmoja anaitwa Swaumu, alikuwa na mapepo. Yeye alikuwa anapanda kila Ijumaa shuleni lazima yapande. Na akipanda alikuwa anakunywa maji lita 5 mpaka 10. Pepo lake alikuwa na ugomvi. Yeye ni maji tu. Likipanda tunagombana. 5 mpaka 10 anakunywa maji. Lakini ili pepo lishuke lazima Mpembeni niende nimbusu kwenye shavu. Nikishafanya mwana biashara imeisha. Yaani pepo, naongea pepo limeisha. Na lile pepo lilikuwa lina ugomvi mkubwa na maalbino. Akipita albino mbele yake, atahakikisha anamkamata, hata mpiga, hata mng'ata, hata mfinya, ila amshike amwangalie, alafu amwachie. Sasa shuleni kote pale wakajua kuwa pepo la Swaumu likipanda, tiba ni nani? Mpembeni. Likipanda watafuta Mpembeni, njoo tutolee pepo. Tutolee pepo. Na mimi nilikuwa naogopa kweli, maana nilikuwa mdogo, darasa la 7. Sijui hata kukemea pepo, mdogo. Kwa mimi nikishaitwa, Swaumu, Yosefu, Yosefu, pepo limetoka. Pepo limetoka. Pepo kuisha habari yake. Pepo. Pepo. Kwa unaweza upendwe sana na pepo au uchukiwe kweli kweli na pepo. Pepo na Swaumu. Pepo, pepo. Ilikuwa ni habari nyingine. Siku moja uwanjani alianguka, wakamshika wanaume wakubwa niliosoma nao waliotoka Mekwa 8. Nilisoma nao waliotoka Mekwa, wanaume wa Mekwa 8. Lakini aliwatupa chini kama karatasi. Na nilipofika tu pepo likatoka. Likatoka pepo. Linalotoka kwa busu.
Kila siku Ijumaa. Kila siku Ijumaa nusu mtu.
Sasa hivi hayupo. Sasa hivi ameolewa. Ameolewa, yuko Tanga. Yuko Tanga ameolewa. Pepo. Hiyo ni habari nyingine. Legio hakuwa pepo wa kawaida. Wa kukata mnyororo, wa kukata pingu, wa kugoa watu walimuogopa. Alipokutana na Yesu, Legio alitoka kwa jina la Yesu. Ni mkoje? Legio alitoka kwa jina la Yesu. Na alipotoka yule mwenye pepo akafanya mambo yafuatayo. Nikiwa namaliza, akafanya mambo yafuatayo. Yule mwenye pepo sema hivi, aya ya 20, aya sema ni aya ya 10 ya 18. Aya ya 18 inasema hivi, ng'ambo katika kile chombo, sema Isaya 18 inasema hivi, na wale Wameona walio aya ya 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu. Bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ili mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabia. Unapotendewa makuu na Yesu, kahubiri wengine wamwone Yesu. Upendo ni kushiriki. Kisa cha mwisho kwa haraka sana ni kisa cha Yohana sura ya 4. Utasoma kwa muda wako aya ya 8 mpaka aya ya 30. Kisa cha mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo. Yesu akiwa ameenda kwenye kisima cha Yakobo kukutana na mwanamke mmoja Msamaria. Wakati wa joto, ilikuwa ni msimu wa joto kali. Ameenda saa 6 mchana kisimani kuchota maji, na anakutana na Yesu, na Yesu anamwambia nipe maji ninywe. Anaongea na Yesu, anazungumza na Yesu. Yesu anamwambia, ungelijua karama ya Mungu kwamba ni nani akuombaye maji, ungeliweza kuomba maji yaliyo hai. Mwanamke anaomba maji yaliyo hai, na Yesu akamleta mmeo, anasema sina. Anasema ni kweli hauna, maana hata uliye naye sio wa kwako. Yesu baada ya kuzungumza na mwanamke na kumpatia wokovu kwenye aya 28 mpaka aya ya 30 ya kitabu cha Yohana sura ya 4, mwanamke ana maneno haya ya kusema. Yohana sura ya 4 aya ya 28 mpaka aya ya 30. Yule mwanamke akasema maneno haya: basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda, akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hayumkini huyu ndiye Yesu, ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Mwanamke baada ya kuwa ametendewa makubwa na Yesu, ameelezwa mambo yake, amepatiwa wokovu, mwanamke yule akauacha mtungi wake na kwenda kuambia wengine habari njema za Yesu. Wapendwa, somo la leo linatutaka kutuambia kwamba upendo ni kushiriki na wengine habari njema. Kama vijana, ukielewa makubwa Yesu aliyokutendea, nyanyuka kawaambia wengine habari za Yesu. Yesu anaokoa, bali Yesu anaponya. Waambie watu Yesu kwake unapatikana maji ya uzima bure. Waambie watu habari za Yesu. Tumesikia mbiu Yesu huokoa, utakaseni kote, Yesu huokoa.
Ya kushiriki na kushare makubwa mengi uliyomtendea, mpatie uwezo wa kushare na kushiriki habari njema. Napoachana jioni leo, tembea na kila mmoja wetu, katukutanishe tena kesho, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
2023. Shule ya Sabato sehemu ya kwanza. Darasa la walimu lilianza mnamo saa 2 kamili na jumla ya walimu 5. Darasa lilihitimishwa mnamo saa 3:10, saa 2:10 na jumla ya walimu 15. Shule ya Sabato sehemu ya pili ilianza saa 3:19 na jumla ya watu 104. Wahudumu idara ya vijana, mwenyekiti Dani Maroba, fungu la ombi Samuel Nguvila, ukuziaji Kazimili, utume Nixon Christopher, taarifa Hamisi. Lilihitimishwa mnamo saa 3:45 na jumla ya watu 146. Huduma yangu kwa jamii, waliotembelea kwa kusudi la Injili 2, magazeti, vitabu na vijuzuu vilivyotolewa hakuna, mafundisho na mahubiri yaliyotolewa 6, roho zilizoongolewa 2, huduma kwa jamii, waliosaidiwa 10, nguo zilizotolewa 10, fedha na thamani ya chakula kilichotolewa 31,000. Usomaji wa lesoni na Biblia, waliosoma lesoni kwa mpango 12, waliosoma lesoni japo sio kwa mpango 30, waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao 5, waliosoma Biblia kwa mpango 1, waliosoma kesha na roho ya unabii 10, waliosoma lesoni pamoja na watoto wao 1, waliokalili fungu la kukalili 1, walio na mwongozo wa kujifunza Biblia yani lesoni 41. Madarasa ya shule ya Sabato yalifungwa mnamo saa 4:45 na jumla ya watu 224. Taarifa hii imeandaliwa na karani wa shule ya Sabato. Tubarikiwe. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hulaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji
Ni